Kwa habari za kitaifa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kumaliza au kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la maji jijini Dar es Salaam katika kipindi cha miaka 3 ijayo, wakiwa wananchi watakichagua chama hicho kuendelea kuiongoza nchi kwa awamu nyingine ya miaka 5. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete wakati akiwahutubia wananchi katika mkutano mkubwa wa kampeni uliofanyika katika eneo la Manzese jijini Dar es Salaam, na akaeleza kuwa kinachofanyika sasa ni ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya maji ya jiji hilo ambayo imechakaa, kuongeza upatikanaji wa maji kwenye mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini, na pia ujenzi wa chanzo kipya cha maji katika eneo la Kimbiji, miradi inayotekelezwa chini ya ufadhili wa serikali ya Marekani, Benki ya Dunia na serikali ya Norway.
Lakini pia kuna kazi inayoendelea kule Kimbiji, kuna chanzo kipya kikubwa cha maji, hivyo vitaongeza kiasi cha maji mpaka kufikia cubic mita 700,000. Kwa hiyo hiyo itasaidia kupata maji ya kutosheleza mahitaji ya Dar es Salaam. Hiyo ni sura moja. Lakini ya pili ni sasa ni mtandao wa mabomba ndani katika jiji uliopo sasa hivi sehemu kubwa umeoza, unahitaji kubadilishwa, kutengenezwa upya. Kuna maeneo mengi ya jiji ambayo yalikuwa nje ya mfumo huu ambayo hayana mfumo. Kwa hivyo sasa iko kazi inaendelea kujenga mfumo wa mabomba kwenye maeneo ambayo hayana mfumo wowote.
Mheshimiwa Kikwete ambaye pia amezindua shina la wakereketo wa CCM la kumbukumbu ya Waziri Mkuu wa zamani hayati Rashid Mfaume Kawawa, pia amezungumzia kuhusu tatizo la msongamano wa magari jijini Dar es Salaam ambalo amesema tayari serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana nalo, ikiwemo kujenga barabara nyingi za mitaani na kuzunguka jiji la Dar es Salaam kwa kiwango cha lami na utekelezaji wa mradi wa mabasi yaendayo kasi, na pia ni mradi wa ujenzi wa barabara za juu ambayo utekelezaji wake umeshaanza.
Kazi ya ujenzi wa njia hii imeshazinduliwa tayari, Benki ya Dunia inatusaidia. Tunayo reli pale kituo cha saruji hapo Ubungo, nayo reli hiyo tunataka tuitumie kwa kusafirisha abiria. Tutajenga laini nyingine itakwenda mpaka Tegeta, kuna laini itakayokwenda mpaka Kimara, tupunguze watu wengi waweze kupata njia nyingi zaidi za kusafiria. Tuongeza usafiri wa wengi ndio itakuwa. Kwa watoto wa shule, CRDB wameanzisha mradi, tunaangalia mafanikio yake, na ahadi yetu ni kwamba ukifanikiwa, na sisi katika serikali tutaongezea uwezo mradi huo ili watoto wetu wapungukiwe na tatizo la usafiri na kusumbuliwa na wakubwa wenye daladala.
Katika mikutano hiyo, Mheshimiwa Kikwete pia ameitaja mipango iliyopo ya serikali ya CCM ya awamu ijayo ya kujenga majengo ya biashara kwa ajili ya wamachinga mawili kila wilaya za mkoa wa Dar es Salaam yatakaohudumia wafanyabiashara wadogo wadogo wapatao 40,000. Naye mgombea ubunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa Hawa Ng'umbi amewaomba wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi ili kiweze kukamilisha kazi ya kutatua kero mbalimbali za wananchi wa jimbo hilo.
Nimerudi Ubungo ili tuwe pamoja, tushirikiane ili tulete maendeleo. Lakini lazima mtuchague watatu kama matairi ya bajaji.
Mwenyekiti, hata pale kuni kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ile ikiwezekana tukiwekewa kwa kiwango cha lami, tukishukuru sana wananchi wa kata ya Mzimuni. Tatizo lingine kwa wanachama wa kata hii, swala la maji bado ni kikwazo.
Kutoka jijini Dar es Salaam ni Vedasto Msungu wa ITV.
Wanawake wilayani Kiteto mkoani Manyara na wilaya za jirani wamejitokeza kwa wingi kwenye hospitali ya wilaya hiyo katika siku ya kwanza ya zoezi dogo la uchunguzi wa saratani ya matiti. Mwanahabari wetu Damian Kanuti anaripoti.
Wakiongea na ITV, baadhi ya wanawake waliojitokeza kwenye zoezi hilo wamekipongeza Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA kwa kuona umuhimu wa kuwasogezea wanawake wa wilaya Kiteto na wilaya za jirani huduma ya uchunguzi wa saratani ya matiti ambayo wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu.
Nitoka Musoma nilivyosikia matangazo ya televisheni kwamba kuna madaktari wanakuja hapa kwenye hospitali ya Kiteto. Sasa ndo kilichonitoa na mimi Musoma. Nina muda mrefu nasumbuliwa na matiti, ili na mimi nije nifanyiwe uchunguzi.
Kweli niliamka asubuhi sana na kuwahi kuja kupata vipimo. Nilipofika kwa kweli watu wamefurika sana na kukuta kila mtu alikuwa na ari na nguvu kwa kujua kwamba nini kinamsumbua. Tunashukuru sana kwa MEWATA kuja kutuangalia wakina mama katika wilaya ya Kiteto, kwa sababu wilaya hii imekuwa iko nyuma sana na imesahaulika vikubwa.
Tunashukuru sana kusikia haya maneno ya kupima ziwa akina mama, na ndio maana jana mimi nilikuja tukasikia, na tunashukuru kwa ajili sisi wakina mama wafugaji hatujawahi kuona haya matibabu.
Katika risala yake, kiongozi wa timu wa madaktari wa MEWATA wanaoendesha zoezi hilo, Dr. Sara Kadula, amesema zoezi hilo linafanyika sanjari na maadhimisho ya mwezi wa saratani ya matiti duniani ambao huadhimishwa mwezi Oktoba kila mwaka, na kwamba katika zoezi hilo madaktari watawafanyia kina mama uchunguzi wa matiti pamoja na kuwafundisha namna kujifanyia uchunguzi wenyewe.
Mafanikio ambayo tumeyapata kupitia chama chetu cha MEWATA, tumefanya makampeni matano katika mikoa 7: Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Lindi, Mtwara, Dodoma na Manyara. Na wakati tunafanya Dodoma na Manyara, tulishindwa kuzifikia wilaya mbili ya Simanjiro na Kiteto. Ndipo leo hii tumeona baada ya mfadhili wetu shirika la kupambana na saratani duniani UICC kuweza kutuwezesha, ndipo tumeamua tuje katika wilaya ya Kiteto.
Akizindua zoezi hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kiteto Bi Jane Mutagurwa amesema halmashauri yake itaendelea kuipa MEWATA ushirikiano wa hali na mali ili iweze kufikia malengo yake katika kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke atakayekufa kwa saratani ya matiti au shingo ya uzazi wilayani humo na hapa nchini kwa ujumla.
Kipindi cha nyuma akina mama waliposikia kwamba kuna upimaji unafanyika Dodoma, baadhi ya akina mama waliweza kupanda mabasi kwenda Dodoma kufanya uchunguzi kule. Sasa kwa leo, kwa vile inafanyika hapa hapa maeneo ya kwetu, imekuwa bahati kila mmoja ana fursa ya kushiriki. Lakini sambamba na tunaomba tuwashukuru na akina baba ambao wamewasindikiza akina mama kuja kuchunguza afya zao. Sisi imetutia moyo sana.
Ni wanawake wa wilaya hii ya Kiteto ambao wamejitokeza kwa wingi katika viwanja vya hospitali hii ya wilaya kushiriki zoezi la uchunguzi wa saratani ya matiti ambayo inayoendeshwa na madaktari kutoka MEWATA katika siku ya kwanza ya zoezi hili. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Damian Kanuti wa ITV.
Mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amesema anahitaji siku 100 tu kumaliza kero ya muda mrefu ya wazee wastaafu wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka Nzega, mwanahabari wetu Ufo Saro anaripoti.
Katika mikutano yake mbalimbali aliyoifanya leo akiwa viwanja vya polisi mjini Nzega mkoani Tabora, Dr. Slaa amesema ni jambo la aibu wazee ambao hawana tena uwezo wa kufanya kazi kudhulumiwa haki yao, hivyo endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuongoza nchi, kati ya mambo atakayoyapa kipaumbele ni pamoja na hilo.
Na mara ya mwisho wamedai haki yao, serikali kwa kisingizio iliwalipa, na kati ya waliolipwa wako waliopewa cheki ya shilingi 3. Na wote mnaweza kuelewa cheki ya shilingi 3 maana yake nini. Hata ile karatasi ya cheki ni zaidi ya shilingi ya fedha ambazo wamepewa. Lakini serikali ambayo hawa wazee wameitumikia kwa maisha yao yote, nguvu zao zimeishia hapo. Sisi tumefika hapa tulipo kwa ajili ya hawa wazee.
Dr. Slaa amesema utatuzi wa swala hilo utaenda sanjari na kuwachukulia hatua za kisheria watu waliohusika kuhujumu shilingi bilioni 117 ambazo zilitolewa na serikali ya Uingereza kwa ajili ya kuwalipa wazee hao, huku akiwaahidi wakazi wa wilaya Nzega ambao walikuwa eneo la mgodi wa Resolute na kuhamishwa bila kulipwa fidia, atahakikisha wanapata haki zao. Kwa upande wao, wagombea ubunge wa majimbo ya Bukene Bwana Joseph Kulwa na jimbo la Nzega Bwana John Meza wamewataka wananchi kufanya mabadiliko ya kweli Kwa kumchagua Dr. Slaa awe rais na kumpa wabunge wa kutosha ili aweze kubadilisha hali za maisha walionao hivi sasa kwa kutumia rasilimali zao ambazo kwa sasa zinawanufaisha wawekezaji peke yao.
Wakiwa na kesi wanakuja wilayani, wakitaka pesa zao za benki wanakuja wilayani. Lazima ulipie kwenda kuchukua hela yako. Lakini pale wana chama kikubwa sana cha ushirika Igembe Nsabo. CCM imewasaidia kufarakana na chama hicho, kinakufa pale na wao ni mafukara. Lakini chama cha ushirika ni chombo cha kwanza katika jamii ambazo wakulima ni wengi.
Kwa sababu halijapata mbunge, mimi ninawahakikishia kuanza na kitongoji kuweka uongozi wa maendeleo. Nitahamia ngazi ya kata, ya kijiji kuweka kamati ya maendeleo.
Mgombea urais huyo amefanya mikutano ya kampeni zaidi ya 8 katika jimbo la Nzega, Bukene na Igunga mkoani Tabora na kuanza safari ya kuelekea katika jimbo la Kahama mkoani Shinyanga ambapo amepata mapokezi makubwa na anatarajiwa kuendelea na mikutano yake ya kampeni mkoani humo kabla ya kuelekea mkoani Mwanza. Nikiripoti kutoka Nzega mkoani Tabora, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameomba wananchi wa Zanzibar kuona umuhimu wa kumpa nafasi ya kuongoza serikali yao kwa vile amepania kuleta maendeleo kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Dr. Shein ametoa kauli hiyo ya kuomba ridhaa kutoka kwa wananchi katika mkutano wa hadhara kampeni ya urais uliofanyika katika Chwaka, wilaya ya Kati, Unguja, na kuhudhuriwa na mamia ya wanachama Chama cha Mapinduzi na wapenzi wengine pia na wananchi katika wilaya hiyo ya Kati waliofurika katika uwanja huo, ambapo amesema CCM ndio chama ambacho kitawavukisha Wazanzibari na kupata maendeleo makubwa na haraka katika sekta za afya, miundombinu ya barabara, elimu, kilimo na sekta nyingine muhimu za jamii.
Sisi hatuna wasiwasi kwamba wananchi wataendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kuongoza Zanzibar na kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kichagueni Chama cha Mapinduzi. Chama hichi kina uzoefu mkubwa. Chama hichi kimekomboa nchi yetu bara na Zanzibar.
Mapema naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Saleh Ramadhan Feruzi amesema Dr. Shein ni kiongozi ambaye ndiye atakayewezesha kuleta mabadiliko ya haraka kwa Wazanzibari na ni mtekelezaji wa ilani za Chama cha Mapinduzi kwa haraka na kuleta faida.
Tunasema tumchague Dr. Shein kwa sababu ndiye mtu pekee kati ya wagombea waliochukua fomu wakagombea urais wa Zanzibar, ndiye mgombea pekee anayeweza kuvaa viatu vya Dr. Aman Abeid Karume.
Dr. Shein baada ya mkutano huo wa Chwaka sasa anaelekea kisiwani Pemba ambao ataendelea kunadi sera na kuomba kura kutoka kwa wakazi wa kisiwa cha Pemba. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Aman Abeid Karume amewaambia walimu kwamba pamoja na kufanya kazi katika mazingira magumu, serikali itaendelea kuchukua hatua kwa hatua ili kuimarisha maslahi, ajira na kuwajengea makazi bora. Tupate taarifa zaidi.
Karume ametoa ahadi hiyo katika sherehe za Siku ya Walimu Duniani zilizofanyika mjini Zanzibar. Dr. Karume amewaambia walimu hao kuwa serikali inawajali kwa vile sekta hiyo ni moja ya sekta muhimu ya serikali katika kuendeleza uchumi wa nchi. Mapema Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ameshukuru serikali kwa kuipatia elimu fedha za kuendeleza sekta hiyo, ambapo mchango huo umeisaidia wizara kutekeleza miradi mingi. Mapema walimu wote wa serikali na shule za binafsi kutoka mikoa mitano ya Zanzibar walishiriki katika maandamano yaliyopokelewa na Rais Karume, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni ujenzi mpya unaanzia kwa walimu.